Au alhaqa walbatil, kuna wawe kadhalika yadhribu Allahu alhaqa walbatil fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ardi kadhalika yadhribu Allahu al-amthal. Basi tuweke hapo insha Allah taala, lengo tuje tuanze lilladhina stajabu lirabbihimul husna. Huenda tusifike, huenda tukategemea na ufafanuzi. Tumerudi nyuma kidogo. Alimul ghaibi wa shahadati al-kabir al-mutaali, Mwenyezi Mungu alimul ghaibi, mjuzi wa kisichojulikana na watu, wa shahadati, na kile kinachojulikana na watu, mjuzi wa kisichoshuhudiwa na kile kinachoshuhudiwa. Kwa hiyo binadamu yeye elimu yake ni ya kushuhudia tu, visivyoshuhudiwa havijui, lakini Mwenyezi Mungu anajua vinavyoshuhudiwa na visivyoshuhudiwa. Ndio maana sayansi inafika mahala inakanusha baadhi ya mambo au haiwezi kuyathibitisha. Yaani kukanusha hasa moja kwa moja haiwezi, lakini na kuthibitisha haiwezi, kwa sababu science elimu yake ni lazima ipite kwenye macho au masikio au pua au mdomo au ngozi. Bila ya njia hizo tano, sense organs, viungo vya hisia, sayansi haina elimu. Yaani sayansi inaamini jambo ambalo linaweza kuonekana kwa macho au linaweza likasikika kwa masikio au likanusika kwa pua au likarambika kwa ulimi au likaguswa na viungo ikiwemo ngozi. Nje ya hapo sayansi inakuwa haiwezi kuamua wala kuamini kitu. Tumefahamiana? Na ndio maana ina kitu kinaitwa microscope, ile darubini ya kukuza vitu, kwa sababu jicho likishindwa kuona watatumia chombo cha kukikuza kile kitu mpaka jicho lifanyeje? Lione. Ndio maana ukenda hospitali wewe kuchekiwa damu yako kama ina malaria na nini, unaambiwa toa damu, alafu inapelekwa maabara kule, inakwenda inatizamwa kwa darubini, inakuzwa, alafu anatazamwa wale vidudu wamo hawamo. Sayansi haiamini mambo isiyoyaona, haiamini mambo isiyoyasikia, haiamini mambo isiyoweza kuyanusa, haiamini mambo isiyoweza kuyaramba, kuyaonja, wala haiamini mambo isiyoweza kuyagusa. Katika hali kama hiyo ndio wanasayansi wanaonekana kama vile mambo ya dini hawayapi nguvu, kwa sababu mambo ya dini yatazungumza Mungu ambaye haonekani, hasikiki, hanusiki, harambiki, hagusiki. Itazungumza mambo ya malaika, itazungumza mambo ya majini, itazungumza mambo ya pepo, itazungumza mambo ya moto, vyote ni katika ilmu ghaibi. Si lazima mwanasayansi asiamini hayo, lakini ile sayansi yenyewe haimtoshelezi yeye kuyaamini hayo, kwa sababu inakuwa haiwezi kuthibitisha. Pamoja na hayo, imefika mahala sayansi imebaini mambo mengi yaliyosemwa na Qur'ani ni sahihi. Pamoja na ubishi wake wote, sayansi imefika mahala imebaini mambo mengi yaliyosemwa na Qur'ani ni sitasema yote, lakini wao wasema mengi. Sasa hiyo ndo elimu shahada, elimu ya kushuhudiwa, ndio elimu ya sayansi na nyingine kama hizo. Sasa Mwenyezi Mungu yeye zote mbili anazo, alimul ghaibi wa zake zote mbili, ile inayothibitishika kwa viungo na ile isiyothibitishika kwa viungo. Ndio hayo mambo ya malaika na pepo na moto na vitu vingine, zote ni zake, alimul ghaibi wa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunatakiwa tuamini elimu zote mbili hizo. Wal alkabiru, ambaye ni mkubwa, almutaali, aliyetukuka, mkubwa aliyetukuka. Maanake wako wakubwa duniani lakini hawajatukuka, kwa sababu wakubwa watemi, wababe. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa tena aliyetukuka. Jana tumesema kwa kirefu kidogo haya, leo tunayagusia kwa ajili ya kurudi kulikamata vizuri somo. Sasa hizo ni sifa zake Mwenyezi Mungu, Al-Kabiru, Al-Mutaali, na hiyo alimul ghaibi wa shahadati, alimul ghaibi wa shahadati, Al-Kabiru, Al-Mutaali, zote ni sifa za nani hizo? Sasa kutokana na sifa hizo za kujua ghaibi na shahada, Mwenyezi Mungu anasema sawa'un minkum, ni sawasawa miongoni mwenu, man asarra alqaula, atakayefanya siri kauli yake, wa man jahara bihi, na atakayedhihirisha kauli yake. Yote kwa Mungu ni sawa, ni sawa sawa, kwa sababu yeye ni alimul ghaibi wa shahada. Sasa ukiifanya siri ndo ghaibu anayejua, Na ukidhihirisha ndio shahada, anaijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwake vitu vyote viko wazi, hakuna elimu inayofichikana kwake, kila kitu anakijua, kikiwa cha siri, kikiwa cha dhahiri. Sawaun man asarra minkumul qawla wa man jahara bihi, ni sawasawa aliyefanya siri miongoni mwenu, sawaun minkum man asarra alqawla, ni sawasawa miongoni mwenu aliyefanya siri kauli yake, wa man jahara bihi, na aliyedhihirisha, wote kwa Mungu sawasawa. Kwa hivyo ukisema wewe ukatoa sauti, wewe mpumbavu njoo hapa, Mungu anaijua. Na ukisema ukachezesha midomo tu, pia Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anajua. Zaidi ya hayo, unalolifikiria tu kwenye akili yako Mwenyezi Mungu analijua. Wa in tukhfu ma fi anfusikum au tubduhu yuhasibkum bihi Allah, na mkificha vilivyomo ndani ya vifua vyenu au kuvidhihirisha, vyote Mwenyezi Mungu atakuhesabuni. Kwa hivyo anavijua hata unavyofikiri, Mwenyezi Mungu anajua unafikiri nini. Elimu yake imekwenda mno, pana sana, hakuna aliyekuwa anaweza kujua namna hiyo zaidi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman huwa mustakhfin bil-laili, na yule ambaye anajificha usiku, anajificha usiku, mambo yake nyatu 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 nyatu, ananyemelea usiku kimya kimya, basi Mwenyezi Mungu pia anamjua. Kwamba usifikirie Mwenyezi Mungu ili aone pawashwe taa. Hayo yenu nyie. We kwenye kiza, kwenye kiza ukatia mkono kwenye utupu wako unauchezea, Mwenyezi Mungu anakuona. Ingawa unaweza kuona binadamu mwenzio pembeni hapa mko kizani, yeye hakuoni, lakini Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakuona. Mustakhfin, mwenye kujificha, billaili, katika usiku, Mwenyezi Mungu anamuona. Mwenye kunyemelea, kunyatia hatua zake za usiku kimya kimya, basi Mwenyezi Mungu pia anafanyaje? Anazijua. Waman huwa mustakhfin, na yule ambaye anajificha billaili, kwa usiku. Maanake mara nyingi watu wabaya hupenda kutumia usiku kwa ajili ya mambo yao, wakiamini kuwa hawaonekani. Majambazi, wezi, wazinifu, wahuni, watu wa magendo, wachawi, wote hao mustakhfin billaili. Basi Mwenyezi Mungu kwake ni sawa sawa tu, nalo analijua. Wala usifikirie kwamba kwa kujifunika katika kiza cha usiku umejificha kwa upande wa Mungu. Kwa upande wa Mungu hujajificha. Aya zinajenga kwenye tauhidi, zinatujenga kwenye tauhidi, tumtambue Mungu katika mazingira yote. Mustakhfin billaili wasaribun bin nahari, na yule anayetamba mchana. Sarib, anayetamba, anayejitokeza akafanya mambo watu wote wakaona, pia Mwenyezi Mungu anajua. Kwake ni sawa sawa tu yule aliyeko kwenye kiza cha usiku na yule aliyokuwa kwenye kutamba kwenye mchana, anayevinjari mchana akafungua chupa la bia mbele za watu akanywa, Mungu anamkwake anamjua. Na yule aliyokaa kichochoroni, aliyokaa siri kimya akanywa, anamjua. Ikiwa yuko kwenye kiza, ikiwa yuko kwenye mwangaza, vyote katika elimu yake viko sawa sawa. Wasaribun binahari, na yule anayevinjari mchana au anayetamba mchana akafanya jambo watu wote wakaliona, Mungu analijua. Na yule anayefanya siri watu wote wasione, pia Mungu anafanyaje? Analijua. Kwa hiyo elimu yake ni fleti, iko sawa sawa, haingii tofauti kwa sababu hati ya usiku na mchana au kiza mwangaza au kajificha huko mahala hadharani au hivi au vile, kwa Mungu yote yako sawa. Hiyo ni tauhidi kubwa sana ya kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu na elimu ya Mwenyezi Mungu. Wasaribu binari, na anayetamba mchana au anayevinjari, anayejitokeza mchana. Isitoshe, lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi, anao wafuatiliaji, anao wafuatiliaji malaika, kama alivyosema Mtume sallam, yataaqabuna fikum malaikatul laili wan nahari, wanapokezana kwenu malaika usiku na mchana, wanaingia kwa shifti kama vile madaktari, kuna shifti ya usiku na shifti ya mchana, wanapokezana malaika. Lahu muaqibatun, anao wafuatiliaji wale malaika wanaofuatilia nyendo za binadamu, Mwenyezi Mungu anao hao.
Min baini yadaihi, mbele yake binadamu, wa min khalfihi, na nyuma yake binadamu wako, mbele na nyuma wako wanaomfuatilia malaika. Kwa hivyo maana yake binadamu kama angepewa macho ya kuwaona malaika angekuwa na jinsi analindwa sana. Ni kama mfano wewe ukiambiwa kutakuwa na askari wawili wanaongozana, mmoja atatangulia mbele na mmoja yuko nyuma yako. Kila wakati akili yako itakuwa inachukua tahadhari, na watu wananifuatilia, na watu wananifuatilia. Imam Ghazali katika kile kitabu, katika vitabu anapofundisha Bidayatul Hidayah, anasema ikiwa mtu hana khushuu katika swala, yani akisali yeye mawazo yake yanatoka kila wakati, mara kashughulika na hili, mara yani sala haimchukui akatulia, afanye mbinu gani mpaka ajenge khushuu katika swala, ajenge unyenyekevu? Yeye katoa mbinu, wengine wameikataa, lakini katoa mbinu yake. Kasema mbinu yake, anza kusali kwenye sala za sunna, halafu jenga mawazo kama unasali kwenye nguzo, kuna mtu namheshimu sana ananiangalia, mwalimu wangu pengine ananitizama, nasali sawa sawa. Kwa hivyo Allahu Akbar, utasali kwa unyenyekevu kwa sababu naangaliwa. Ukijenga mazoea hayo kwa mwaka mmoja hivi utajikuta ushajenga khushuu. Sasa baadaye ondoa mawazo kwamba anayeniangalia si mwalimu wangu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi hapo utajikuta umepata nini? Unyenyekevu katika nini? Katika sala. Lakini wengine wanaona kwamba inaleta kama vile ria au kama kumwabudu mtu hivi. Sasa kama kuna mtu ananiangalia, anasema huu ni mchakato tu wa kumfikisha mtu kwenye khushuu. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunafundishwa kuswali sisi, mwalimu anakuja kama baina al-maghrib wal isha, watoto tunasoma, alafu tunafundishwa kuswali mbaya, sali rakaa mbili hapo kwenye nguzo, alafu mwalimu anakaa mbele na bakora. Huwezi kumtizama yule mwalimu, utazama pale unaposujudu. Anakupeleka hivyo mara kwa mara, zamu kitoka huyu anafanya, alafu kuna siku anakuambia sali hapo, anakaa na bakora, alafu ushafunga sala, ukirukuu na kusujudu, anaondoka anakwenda kukaa kule, lakini alafu anakutizama. Sasa ukimwiba kumtazama, yupo hayupo? Ah, hayupo, anajua wewe huna khushu. Lakini ukiendelea kutazama unaposujudu, anajua huyu ana nini? Ana khushu tayari, inajengeka. Tumelelewa hivyo sisi, tumefundishwa hivyo. Sasa binadamu kama angekuwa anajua kuwa kuna malaika wananifuatilia, basi angeweza kuwa na tahadhari zaidi katika maisha yake. Na kwa hivyo akiimagine kuna mtu mmoja nyuma na mtu mmoja mbele wananifuatilia, itamsaidia. Lahu muaqibatu, na nao wafuatiliaji, min baini yadayhi, mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake. Yahfadhunahu, wanamuhifadhi, min amri llah, kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Muhifadhini huyu. Je, kumuhifadhi kwa maana ya kumlinda au kumuhifadhi kwa maana kila anachokifanya wanakiweka kwenye record, kila anachokifanya wanakiweka kwenye kumbukumbu? Ndio yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu. Andikeni kila anachokifanya, wekeni kumbukumbu zake zote. Yahfadhunahu min amri llah, wanamuhifadhi kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu, yani wanamuhifadhia kila kitu anachokifanya kutokana na Mwenyezi Mungu kawaamrisha hawa raqib na atid, fanyeni kazi hiyo. Ndio tafsiri inayopewa nguvu sana hapo. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadili hali ya watu, hata yughayyiru, mpaka wabadili, ma bi anfusihim, hali ya nafsi zao. Hii ni kanuni kubwa inaingia hapa kuonesha kwamba mkiona nyie mna mafanikio basi mjue sababu ni nyinyi, na mkiona mmeharibikiwa mjue sababu ni nyinyi wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoweka, katupa uhuru tutawale dunia, tuendeshe dunia, mafanikio yawe yetu na maharibiko vile vile yawe yetu, ili tusilaumu yoyote. Tunapofanya mambo mabaya tukae tujitathmini wapi tumekosea, na tukifanya mazuri tukae tujitathmini ili kujipongeza wapi tumefanya vizuri. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadili hali ya watu, hata yughayyiru, mpaka wabadili, ma bi anfusihim, hali ya nafsi zao. Wakibadili hali ya nafsi zao, basi na hali yao itafanyaje? Itabadilika. Mkiwa na roho mbaya na maisha yenu yatakuwa mabaya, na mkiwa mna roho nzuri na maisha yenu yatakuwa nini?
Yatakuwa mazuri. Ndivyo ilivyo. Mtu akiwa na roho mbaya, hata kama anacho, hatakuwa tayari kumsaidia mwenzake, na wakati mwingine hata yeye mwenyewe ataona tabu kukitumia kile alicho nacho, akiwa na roho nini? Roho mbaya. Lakini akiwa na roho nzuri, atakuwa tayari kumsaidia mwenzake, na hata yeye kukitumia hatojali, kwa sababu anajua kuwa riziki inatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na nchi nayo vile vile itabadilika ikiwa watu watabadilisha nafsi zao, na eneo litabadilika ikiwa watu watabadilisha nafsi zao. Wanasema Waswahili kuna vijiji haviendelei kwa sababu ya uchawi. Ukijenga nyumba ya bati unarogwa. Kwa nini wewe una nyumba ya bati? Watu wana nyumba wamewezeka makuti ya unyasi. Kwa sababu nafsi zao mbaya, basi na mambo yao yatakuwa nini? Yatakuwa mabaya. Na nafsi zikiwa nzuri, na mambo yatakuwa nini? Yatakuwa mazuri. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadili hali ya watu mpaka wabadili hali ya nafsi zao. Wazitakase nafsi, wawe watu wenye kutaka mema, kupendeleana kheri, basi na mambo yao yatakuwa mazuri. Kwa hivyo na watu wa maendeleo wanasema change, mabadiliko yanaanza ndani ya nafsi ya mtu. Ikishakuwa mtu mwenyewe anasema hii hali nilionayo si nzuri, nipambane, basi atapata uwezo wa kufanyaje? Wa kupambana. Lakini ikiwa karidhika hali alionayo, atabweteka, atabaki hivyo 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 mpaka uibadilishe nafsi yako. Change your mentality, badilisha mtazamo wako, badilisha mawazo yako, basi na mambo yatakwenda mbele. Yafanyeje? Yabadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadilishe hali ya watu mpaka wabadilishe hali ya nafsi zao wenyewe, wakae vizuri na mambo yatakuwa mazuri. Au yatatoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine. Si lazima uzuri tu. Unaweza kuwa ulikuwa na hali nzuri alafu nafsi zao zikawa mbaya, na mambo yatakuwa vipi? Yatakuwa mabaya. Unaweza kuwa na hali mbaya, nafsi zao zikawa nzuri, na mambo yatakuwa mazuri. Muhimu ni badiliko tu. Kwa hivyo unaweza kutoka kwenye hali nzuri kwenda kwenye hali mbaya, unaweza kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Nafsi ukiibadilisha na mambo yatafanyaje? Yatabadilika. Kanuni kubwa sana, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na hili linaendana na hadithi ya Mtume salamu inayosema hivi, ambayo ina tawili mbili. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeuona miongoni mwenu uovu na ubadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, asipoweza, falyubilisani, basi abadilishe kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, asipoweza, fa biqalbihi, basi kwa moyo wake. Wadhalika adhaful iman, na hiyo ndio imani dhaifu. Ndio tafsiri kubwa tulikuwa tunapewa zamani juu ya hadithi hii, kwamba uovu ukiuona kaubadilishe kwa mkono wako, yani tumia nguvu ulizonazo ukabadilishe. Lakini nguvu unakuwa nazo vipi? Kama una fedha au una madaraka. Huna fedha, huna madaraka. Kwa mfano, mtaani imefunguliwa guest house, nyumba ya wageni, lakini imekuwa ni ya malaya. Au pamefunguliwa grocery au bar, watu wanafanya fujo. We una mali, unakwenda kuinunua ile nyumba. Ukishainunua unasema hapa hakuna biashara hii. Ndio umetumia mkono wako kubadilisha, sio kwenda kupiga mawe. Hiyo sio tafsiri yake, kwa sababu isingekuwepo basi faman lam yastati, asiyeweza. Kwani asiyeweza kupiga mawe nani? Mlemavu. Nani asiyeweza kupiga mawe? Fa in lam yastati, asipoweza, manake sio nguvu za kwenda kubomoa. Nguvu za kubomoa anaziweza kila mtu. Wahuni tu kuwachukua kwa pesa atakwenda tabomoa. Manake hana mali wala hana madaraka ya kwenda kubadilisha. Siku moja niliwaambia watu hadithi hii nataka tawili kwa kweli ifafanuliwe, sababu kuna watu wanaipeleka vibaya. We mwanao anakata nywele katika mitindo ya ajabu kabisa, unaweza kumbadilisha? Uweze kumbadilisha? Kumbadilisha kwa amri yako kama baba, sitaki mkato huu. Sasa je, kama mtu ambaye hatii amri za babake, ndio una nguvu hivyo? Umsubiri kalala, umpige kiwembe, akiamka akapangua kiwembe kile akakupiga ngumi? Hiyo sio maana yake. Fa lam yastati, asipoweza, kwa maana hana uwezo wa kimamlaka wala wa kifedha, fabilisani, basi kwa ulimi Kwa ulimi wake maana aseme, jamaa hili jambo sitaki, ili liacheni hili silo, akataze. Fa in lam yastati, asipoweza, fa biqalbi, kwa moyo wake achukie, akaye amuombe Mungu, ya Rabbi nipe uwezo, ya Rabbi nibadilishe. Wadhalika adhafu limani, na hilo la mwisho ndio imani dhaifu. Kwa tafsiri ya kwanza ya hadithi, imani dhaifu maana yake ni kwamba ndo huna uwezo, hujiamini wewe tena, unafika mahali unasema basi kazi yangu kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu muidi, muongoze mtu yule, Mwenyezi Mungu badilisha, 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 unaomba dua. Hii ndio tafsiri mashuhuri tuliopewa. Iko nyingine tutaitoa siku nyingine, inawiana na tafsiri ya aya hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, na anapotaka Mwenyezi Mungu kwa watu kuwafikia ubaya, fala maradda lahu, hakuna cha kuurudisha ubaya huo, hauzuiliki. Mungu akishaamua napeleka adhabu, hakuna wa kuzuia nini adhabu ile, hata mngetengeneza ngome za kiasi gani. Hili natakiwa lazima tulifahamu kwamba Mwenyezi Mungu anachelewa tu kuamua kupeleka adhabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni sabarun, mvumilivu sana. Sabarun, anavumilia kweli kweli. Watu wanamkufuru, wanamkanusha, wanafanya madhambi ya kila aina, na bado anawapa muda. Wa umli lahum inna kaidi matin, na nawapuruzia, nawapa kamba ndefu, kwa sababu mkakati wangu ni imara, nikitaka kuwakamata si wakosi. Na hii ndio tabia ya mtu yote shujaa. Mtu shujaa anaweza akakupa muda mrefu, sasa ukaenda ukamtukana ukamtukana ukamtukana, akakutizama, kwa sababu anajiuliza matusi haya yananipunguzia nini mimi? Pengine unajua kupigana kuliko ambaye wewe moga, wewe si lolote, hata kurusha mateke huwezi. Tangu wewe kibao chako mimi kitanifanya nini? Unaona kama vile unaua mbu tu. So maneno tele unamwambia, yanakuangalia kwa sababu anajua akikupiga ngumi moja, wewe ni moja kwa moja mpaka Muhimbili. Hapa Zanzibar pia patakuwa hapa kutoshi. Mloganzira huko. Kwa hivyo hata hawa wanaopewa silaha wanaambiwa wasichokozeke haraka. Askari wanapewa bunduki yule. Ukimwona askari kapewa bunduki, basi kafundishwa asichokozeke haraka. Kwa hivyo anaweza kuja mtu akamwambia, siku zile za mwanzo zile wanazoanza kuzoeshwa bunduki wanajaribiwa wale. Anaweza kupewa bunduki lakini haina risasi, yeye hajui, anaamini ina risasi. Alafu anakwenda mtu anamchokoza. Ah, wewe baradhuli, umeambiwa siku hizi jamaa anakushughulikia. Huna lolote wewe. Alafu mamako ameshamkaza wewe. Unasemaje? Akanikoleza. Hapajatoka kitu, naambia huyu hapa yuko kwa silaha, hata huwa watu kwa matusi tu. Bwana wewe bado rudisha silaha ya watu. Lazima uwe na subira. Na zamani wanaosomesha elimu za uganga walikuwa hivyo hivyo, wanawapima watu kabla hawajawapa. Na ndio maana waganga wa zamani na waganga wa sasa tofauti. Mganga wa zamani unakerwa, unakerwa. Mkeo anaambiwa usirudi mapema, aga kwenda harusini usirudi mapema, anarudi asubuhi. Akisharudi asubuhi unatizama, utamuuliza vipi? Utaanza ile, mke wangu mbona hata umerudi asubuhi? Umelala wapi? Hebu nieleze. Lakini karudi asubuhi umeanza tu, mshenzi wewe, vibao mateke. Bila kujua kwa nini karudi asubuhi. Anasema huyu asipewe elimu ya uganga, ataua watu. Akimwona mtu anamnongoneza mkewe tu kwenye sikioni, shemeji, kuna ile na ile, sema la, ananitongozea. Atatoa roho za watu mapema. Kwa hivyo inapimwa ile subira kabla hujapewa. Siku hizi watu hawapimi subira, tunapeana tu. Kwa hivyo ndumba nje nje, kwa sababu mtu hapimwi subira. Na watu wa karate na kumfundi hivyo, unafundishwa unafundishwa, alafu kuna somo la dangerous points, maeneo ya hatari. Ukimpiga mtu anaweza kafa mara moja katika hayo maeneo. Ufundishwi maeneo hayo na namna ya kupiga mpaka uchunguzwe. Unaweza kuwa umesimama hivi, anakuja mtu nyuma anakuvua suruali, unabaki na chupi tu. Unamfukuza, unamtia kabari, unataka kumtoa roho, anakuja mwalimu wako anakuzuia, asema wewe tukikufundisha dangerous point utaua sasa hivi, una subira. Tumefahamiana?
Siku hizi hazifuatwi hizi kanuni, ndio maana vurugu zinakuwa nyingi katika ulimwengu, subira inakuwa ndogo. Inna Allaha la yughayyiru min qaumin hatta yughayyiru ma wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Anayepotakia Mwenyezi Mungu, anapotakia watu ubaya, hakuna cha kurudisha ubaya ule, utakwenda tu. Lakini Mwenyezi Mungu anachelewa kuamua kuwapelekea watu ubaya mpaka iwe mambo yashafika. Falamma asafuna ntakamna minhum, walipotufikisha mwisho wa subira tukawaangamiza. Mwisho wa subira, subira ikishamalizika yote tena hapa sasa peleka. Wama lahum min dunihi min wali, na hawana wao dhidi ya Mwenyezi Mungu mpenzi yoyote anayeweza kuwapenda dhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba labda mshamkosea Mungu na Mwenyezi Mungu kishakasirika na nyinyi, alafu atokee mtu akupendeni hata akusaidieni, hakuna. Atafanya nini huyu anayekupendeni? Wewe tazama kwenye malezi, ukigombana na baba unakimbilia kwa mama, ukigombana na mama unakimbilia kwa nani? Kwa baba. Lakini ukishagombana na Mungu unakimbilia kwa nani? Nani utakikimbilia akakusaidia? Hakuna. Wama lahum min dunihi min wali, na hawana dhidi ya Mwenyezi Mungu kipenzi chochote kitakachowapenda kuwasaidia. Wakishamkosea Mungu ndo basi warudi kwa huyo huyo Mwenyezi Mungu. Na hili ndio jambo ambalo walisema watu wanazuoni wakubwa tauhidi kwamba la maljaa min Allahi illa ilaihi, hakuna namna ya kumkimbia Mungu isipokuwa kumkimbilia yeye yeye tena. Yaani ushamkosea urudi kule kule ulikomkosea, huna cha kukimbia. Mtu duniani anaweza kuikosea serikali akakimbia akatoroka akaenda ukimbizi, lakini ukimkosea Mungu unakwenda wapi? Na dunia yote ni yake, utakimbilia wapi? La maljaa min Allahi illa ilaihi. Na ipo sehemu ya aya, hakuna makimbizi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kukimbilia kwake. Huwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu, urudi kule kule kwake ukishakosea. Ndivyo ilivyo. Wama lahum min dunihi min walin, na hawana wao dhidi yake yeye mpenzi yoyote. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yurikumul barqa, anakuonesheni umwesa, au wengine wanasema umweso. Kiswahili chetu sisi tunatumia wengine umwesa, wengine umweso. Ule mwangaza unaotoka juu kule kuashiria kwamba kuna mvua. Jana zilikuwa hizo radi na umweso. Na ile wanasayansi wanasema ni mgongano wa negative charge and positive charge. Kuna nguvu za umeme mbili zinakaa mbali mbali. Wanasema kisayansi umeme umo umo moto, umu mna umeme moto tunapokwenda. Umeme umo umo moto, umeme umo. Lakini umeme una chaji mbili, una nguvu mbili. Moja inaitwa positive na moja inaitwa negative. Mpaka zikutane ndio umeme unawaka. Kama hazijakutana mambo yako sawa sawa. Ni kama kibiriti. Ukishakuwa na ile njiti na lile gamba, mpaka usugue ndio moto utafanyaje? Utawaka. Kile njiti unaweza kwenda nayo na lile gamba ukaenda nalo, madhali havijakutana, havijasuguana, hauwaki moto. Kwa hivyo pale huku kuna negative charge na huku kuna positive charge, na huo umo siku zote umo kwenye anga na wapi, lakini ukitokea kukutana kinawaka kitu, ndio barq. Barq wanasema ni nini? Ni makutano ya negative, yani nguvu hasi na nguvu chanya za umeme zimekutana, moto unawaka, ndio ile umwesa au umweso, wengine wanasema umeta, yote ni majina yake. Wa huwa alladhi, naye ndio yule ambaye yurikumul barqa, anakuonesheni ule umwesa, muone kwa macho yenu ule. Sasa wale wa zamani walikuwa wakituambia ukiutizama unapofuka. Imani yao ilikuwa sahihi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yurikum, anakuonesheni. Sasa akikuonesheni manake mtauona kwa macho hamuone. Sasa tena ile tuambia ukiutizama ule unapofuka, alikuwa na maana gani? Hamkumbuki nyinyi zamani tulikuwa tunaambiwa ukipiga ule usitizame utapofuka. Na nani alikuwa hajautizama mpaka leo humu ndani? Nani hajawahi kuona? Kafuata yale maelekezo ya wazazi kwamba ukitizama utapofuka. Nani anyoshe mkono hapa sasa nimuone ambaye mimi sijawahi kuona umwesa maisha yangu yote? Nani? Na mbona hatujapofuka sote tunaona? Usivae kiatu kimoja, mama yako ataota ziwa moja.
Wangapi tumevaa viatu vimoja na mama zetu wamekufa na maziwa yote moja, lakini ndio pengine walikuwa na mantiki nyingine wao, lakini scientifically haiko hivyo. Yurikumul barqa, anakuonesheni umwesa. Khawfan wa tamaa, mafulun li ajlihi, ziko mbili, kwa ajili ya kuogopa na kwa ajili ya matumaini. Muogope na muwe na matumaini, yote yapatikana. Kinyume cha hofu ndio tamaa, na kinyume cha tamaa ndio nini? Hofu. Khaufan kwa ajili ya kuogopa, wa tamaa na kwa ajili ya tamaa, yote mawili. Sasa mbona mafulu li ajili mbili kwa tukio moja? Tufafanue kidogo hapo. Anakuonesheni umwesa, kwa wakati mwingine ipatikane hofu na wakati mwingine ipatikane nini? Tamaa. Wapi inapatikana hofu na wapi inapatikana tamaa? Wanazuoni wamekwenda kwenye tafsiri, wamejaribu kutoa maelezo, na yanawezekana maelezo ni zaidi ya hayo waliotoa wanazuoni. Mmoja amesema kuna mkulima ambaye mvua anaitarajia, anaitaka. Kwa hivyo ukipiga ule mwesa, sema mvua hiyo, ardhi yangu itakuwa laini sasa hivi, nitakwenda kuburuga, nitafanyaje, nitasia, nita hivi. Kwa hivyo anajenga matumaini juu ya kunyesha nini? Mvua. Kwa hivyo ni tamaa. Lakini mwingine banda lake ndo kwanza bichi, kamwaga zege, kamwaga tope, haijakauka ngoma, anaona ta, ikinyesha hii itazoa banda langu lote, mambo sasa yataribika. Huyu ni khaufan. Kwa hivyo kuna mwingine inampa hofu, kuna mwingine inampa matumaini. Mwingine ana harusi asubuhi, Ijumaa, baada ya sala Ijumaa asubuhi anaona maradi manini, harusi itafanyika leo, watu watakuja, ishampa hofu. Lakini mwingine bwana anadaiwa, na yule anayemdai ni mtu anapumwa, hawezi kuchezea hofu mvua. Asubuhi ameamka maradi, sema alhamdulillah, endelee mpaka jioni, jamaa asije kwanza nijikusanye. Yeye kwake imekuwa tamaa. Kwa hivyo inaweza kukupeleka kote kote, khaufan wa tamaa. Itategemea mtu na mazingira yake, maudhui yake nini, subject yake ni nini. Wayunshiu, na anaanzisha asahaba, mawingu thiqal, mazito mazito. Wayunshiu, na anaanzisha Mwenyezi Mungu, na wengine wanasema inaanzisha hiyo mvua au huo upepo, hizo radi. Lakini hapa bora dhamiri kurudisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaanza nyuma kule kasema huwa alladhi, yeye ambaye. Kwa hivyo haya mambo yote yanafanywa na nani? Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yunshiu, na anaanzisha as-sahaba, mawingu, athiqal, mazito mazito, yeye huwa alladhi, yule ambaye anakuonesheni. Wayunshiu, na anaanzisha yeye Mwenyezi Mungu as-sahaba athiqal, mawingu mazito mazito. Mawingu yanakuwa mazito wakati gani? Yanapobeba mvuke, yakaja yakanyesha mvua, pale ndio yanakuwa mazito, yanakwenda kwa kusuasua. Lakini yakiwa matupu yanakuwa mepesi, yanakimbia, yanasukumwa na upepo. Na yakiwa matupu yanakuwa meupe zaidi, yakiwa yamebeba maji yanakuwa yakiza meusi au yamefifia rangi yake. Yale ndio sahaba thiqal, mawingu mazito mazito, clouds, heavy clouds, mawingu mazito mazito, anayeanzisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, na inatakasa radi kwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Aya hii ndio imesababisha sura nzima itwe suratu Radi. Wa yusabbihu ar-ra'du, na inatakasa radi. Ile radi sasa tuposikia inapiga au ngurumo ile ikapiga, sasa tunaona ni kelele zogo tu, lakini Mwenyezi Mungu anasema ile ni tasbihi yake. Ndio sasa wanasema subhanallah. Na ndio maana wanazuoni wengi wanasema ikipiga radi, uradi wake ni kusema subhanallah, au kusoma hiyo wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi, subhanallahi wa bihamdihi, useme hivyo ili ile wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, na wewe uingie pamoja na radi, mnakwenda subhanallah wa bihamdihi, kwa mafhumu ya hii aya. Kwa hivyo sisi radi tunaiona thunder, wazungu wanaita, tunaiona kama ni janga, lakini kimsingi ni tasbihi, inamsabihi Mwenyezi Mungu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta haya? Wanasema kwa sababu wakati Qur'ani inateremka walikuwa baadhi ya Waarabu hasa mabedui wana tabia ya kulaani, Ikipiga radi wasema laanatullah, wanalaani ile radi, wanaona kama radi ni kitu kibaya kinaleta mashaka, kwa hivyo wanakilani. Sasa Mwenyezi Mungu asema hapana kulaani radi, wala kulaani mvua, wala kulaani upepo. Walikuwa upepo wanautukana sasa, na Mtume akasema la tasubu riha, msiutukane upepo. Ukivuma upepo sasa mwana haramu wewe unakuja kufanya nini? Walikuwa wanasema wanautukana upepo, wanazitukana radi. Sasa Mwenyezi Mungu asema hapana, usitukane, ule ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Wa yusabbihu ra'du bihamdi, na radi inatakasa kwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bora kusema subhanallahi wa bihamdihi au tasbihi yoyote ile inapopiga nini, inapopiga radi. Ingawa radi ina tabia kushtua kama hukuitarajia, unashtuka, lakini tena ukishashtuka sema subhanallah wa bihamdi. Kuna watu wanawapandisha pressure radi, pressure sasa wanapanda kwa radi. Kuna wengine wanakufa kwa radi. Wayusabbihu ra'du bihamdi, na inatakasa radi sifa kwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Wal malaikatu, na malaika nao wanatakasa, lakini min khifatihi, kwa kumwogopa kwao Mwenyezi Mungu. Malaika wao wanapiga subhanallah wa bihamdi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwamba ikiwa radi tu inatisha hivi, je, mwenyewe Mwenyezi Mungu akiamua kuharibu ulimwengu itakuwaje? Kwa hiyo malaika nao wanamsabihi Mungu kwa kumwogopa. Sasa sisi tuna njia mbili, ama tufanane na radi au tufanane na malaika, lakini yote ni kusema subhanallah wa bihamdi. Sasa kama utafanana na radi kwamba unatakasa, au utafanana na malaika kwa sababu unaogopa, hayo si matatizo makubwa sana. La msingi umtakase nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Wal malaikatu, na malaika, yani wayusabbihu al malaikatu min khifatihi, wanatakasa malaika kwa kumuogopa huyo Mwenyezi Mungu, kwa kumhofia yeye, isijekuwa anataka kuumaliza ulimwengu, kiyama tayari na binadamu hawajajitayarisha, yatawakuta mabaya. Ndio hofu ya malaika. Hawajihofii nafsi zao, wanatuhofia sisi. Ursilu sawa'iqa, na anapeleka vimbunga. Mwenyezi Mungu anapeleka nini? Vimbunga, upepo mkali. Na wengine wamesema ni ile ile sauti ya radi anaipeleka Mwenyezi Mungu, inakwenda mbali na inafika mahala inafanya mambo. Radi inaua. Mimi mwanzo nilikuwa sifahamu jambo hili, nalisikia sikia, nimekwenda kulijua zaidi nilipofika katika eneo la Sumbawanga. Siku moja tumekaa kwenye hafla usiku, kwenye meza na nini na nini, tuko na mazungumzo, kimekuja chakula, mara hali ya hewa ikaanza kubadilika, ilipiga radi moja nzito, viumbe wazito wazito wameanguka kwenye meza, wote wamelala chini, wamejitia chini ya meza. Mimi peke yangu nashangaa nini? Jamaa mmoja akamwambia, wewe bwana usifanye mchezo, lala chini, huku radi zinaua watu. Na mimi nikajiangusha pa, nikaingia chini ya meza, baada ya kufahamishwa lakini kwamba radi zinaua watu. Sisi kwetu huku hatujazoea radi kuua mtu. Zamani tukiambiwa ukivaa nguo nyekundu radi ikipiga inaweza ikakukamata. Nimekuja kumuuliza mtu mmoja mtaalamu wa mambo ya hali ya hewa, hivi kweli hii mambo ya radi zinaua watu na nini? Akaambia, sikiliza, inategemea na ardhi. Ziko ardhi ni za madini, ukichimba kidogo chini unakutana na chuma, unakutana na madini chini. Ardhi zile ikipiga radi, panapatikana muunganiko wa umeme kutoka kwenye radi na huku kwenye madini. Kwa hivyo unaweza kumkuta mtu kaganda, unaweza kukuta mti umeungua wote umeparama, unaweza kukuta mnyama kaungua wote kwa radi, kwa sababu chini kakanyaga madini na juu imepiga radi, ule umeme umereact kwenye madini. Ndio maana nasema hata hizi nguo tunazovaa hizi, kama umevaa mkanda hivi una mavyuma au vidani vidani vya chuma, alafu ukaja ukachezea umeme ukaripuka umeme, unaweza ukanasa mara moja ukakuathiri, kwa sababu unakwenda kukamata kwenye vile vile vyuma na yale madini. Kwa hivyo kuna watu wanakuwa wamekanyaga madini chini bila kujua ya chuma au kitu chochote, alafu radi imepiga wanaungua. Sasa ukilala chini ya meza, angalau ile radi inapiga kwanza kwenye meza mpaka ije ungue meza, alafu ije ungue wewe ukamate wewe, itakuwa maana radi inapiga kwa sekunde baada, Alafu inatulia, baadaye inatulia, haipigi ile puu kama inapuliza moto. Na kama la plastiki meza liweza kuyayuka ile meza la plastiki, ukaangukiwa na rojo tu mgongoni. Ndio imani zao, ndio mawazo yao. Kwa hivyo hizo ndio sawaika. Fayusibu biha man yashau, basi anampata kwa ngurumo hizo anayetaka kumpata. Hii ni Mwenyezi Mungu akitaka zifike zinafika kule anakotaka yeye zifike, na akitaka zisifike hazifiki kule ambako yeye anataka zisifike. Kuonesha kuwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kuangamiza watu, wa kuangamiza viumbe upo, msimchezee. Na akitaka kitamfika yule anayemtaka, na yule asiyemtaka pale pale atamuokoa. Utafikiri imetumwa, imechagua ile. Ukisema haya, baadhi ya wanasayansi wanaona kama vile wewe itachagua vipi? Lakini siku hizi wamefika mahala wataalamu wa nje huko wametengeneza silaha zinachagua, bado hazijawa maarufu na zina gharama kubwa, nchi maskini haziwezi kuwa nazo. Anaweza kusimama mlangoni pale mtu ikapigwa risasi inamtafuta mtu ikatupwa, ikaja mpaka kwa shekhe ikapiga kona hapa, sie huyu, ikaenda mpaka kule, sie huyu, ikazunguka mpaka ikampata mwenyewe, ikaenda ikampiga yule anayotakiwa, ba na nyenyote mkapona, waishafika. Ukimwambia mtu atakwambia kama unadanganya, lakini njia zao, yule mtu anakuwa tangu mwanzo kalishwa kwenye mwili wake kitu kama smaku. Kwa hivyo ile inapotumwa inaitafuta ile smaku, inakwenda inaikuta ile ile smaku, inakwenda inapiga pale penye smaku. Kwa hivyo anakuwa kalishwa bila kujua, yule ana kitu kama kibetri kidogo ndani ya mwili wake au kitu katiwa. Kwa hivyo ikitumwa ile inakuja kumsaka yeye tu na kummaliza. Nyenyote mnakuwa salama. Zina gharama kubwa, ilikuwa ishafika huko. Sasa kama ikiwa binadamu kaweza kutengeneza kitu hicho, tena Mwenyezi Mungu kuituma radi kamsake mmoja tu, anashindwa vipi? Fayusibu biha, basi anampata kwa hiyo man yasha, anayemtaka. Wa hum yujadiluna fillahi, na wao wanashindana katika jambo la Mwenyezi Mungu. Makafiri wanashindana sana katika mambo ya Mungu. Kila wakiambiwa jambo wasema ah, si kweli, haiwezekani. Wewe mambo ya Mwenyezi Mungu wanayatia ubishi sana. Na hiyo ni kukosa imani, hasa ile imanul ghaibi. Ukikosa ile unakuwa mbishi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa shadidul mihali, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa mbinu. Na Mwenyezi Mungu ni mkali wa nini? Wa mbinu. Anaweza kuleta mbinu nyingine msione. Mkali wa mbinu, hamuwezi kumzidi yeye. Anakwenda na yake anayoyataka. Vitabu vya historia vinasema Namrud aliyemkanusha Mwenyezi Mungu na nini akatamba, kafiri mkubwa katika zama za Nabii Ibrahim. Namrud ambaye wazungu wanamuita Nimrod. Namrud anaitwa Nimrod. Mwenyezi Mungu alimpelekea jeshi dogo sana likammaliza. Mbu. Yule mbu aliingia kwenye sikio lake, ikawa humo ndani anapiga kelele tu, anapiga zeze, tarumbeta ndani ya kichwa. Yule bwana kila kitikisa sikio, kila kifanya hivi, wapi? Na sijui kama ana yule mbu ana uhai gani. Akilala akiliweka hivi ananguruma, akiligeuza hivi ananguruma, hatoki, kajitia vijiti, katia vidole, katia vitambaa, wapi? Mwisho akatafuta mtabibu mtaalamu. Yule mtabibu akaja akamchunguza, akamwambia wewe dawa yako ndogo tu, wewe una nyundo hapa, kila akifanya zogo anajigonga kidogo kichwani, atatulia. Basi yule jamaa ikawa akisikia zogo anapiga, akipiga ting, yule anatulia. Baada ya dakika 5-10 anaanza tena ding ding, mpaka mwisho akachoka, akamweka mtu, akamwambia kinyosha kidole hivi, piga. Ikawa akinyosha kidole jamaa anapiga. Siku moja ile jamaa akapewa pesa na watu, mfalme yule anachukiwa, watu wengine hawamtaki, wakamwambia hii ndio nafasi ya kummaliza. Basi kakaa hivi kichwa kinamuuma, akamwambia fanya hivi. Jamaa akamwambia nyundo ya kweli kweli, amtoboa moja kwa moja kafa.
Kisa hiki kinatajwa katika baadhi ya vitabu, hakijathibitishwa sana, lakini kinaonesha kuwa kwa mikakati, kwa mbinu, Mwenyezi Mungu hawezekani. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayelijua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo hata mbu anaweza kuwa jeshi lake, hata nzi anaweza kuwa askari wake, hata nyuki, hata sisimizi, chochote anachokitaka Mwenyezi Mungu atakitumia kufikia malengo yake. Wa huwa shadidul mihal, naye ni mkali wa mbinu. Tumefahamiana? Anaweza akafanya mbinu yoyote anayotaka yeye na akalifikia jambo analotaka. Inaingia saa ngapi lisha siku hizi? Na dakika 7. Tusogee kidogo. Lahu da'watul haqi, ni wake yeye wito wa haki. Mwenyezi Mungu wito wake ni wito wa haki. Akiwaita watu katika jambo basi kawaita katika haki, hawaiti katika batili. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Huo ni wito wa nini? Wito wa haki. Mnaitwa katika jambo la nini? La haki. Hayya ala salah, hayya ala salah, wito wa haki. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mnaitwa kufunga, wito wa nini? Ya ayyuhalladhina amanu. Lahu da'watul haq, ni wake wito wa haki. Mwenyezi Mungu hawaiti watu katika jambo la batil. Sio binadamu tunaweza kuitana katika jambo la haki na tunaweza kuitana katika jambo la nini? La batil. Lakini Mwenyezi Mungu yeye anawaita watu katika jambo la haki tu. Na kwa hivyo ikiwa ni wito wa Mwenyezi Mungu, basi uache yote usikilize wito wa Allah Subhanahu. Lahu da'watul haqi, ni wake wito wa haki. Walladhina, na wale ambao yaduuna min dunihi, wanawaomba dhidi yake, la yastajibuna lahum, hawatawaitikia, hawawaitikii wale wanaoomba dhidi ya Mwenyezi Mungu, hawawaitikii. Na zama zile ilikuwa ibada maarufu ya ukafiri kuabudu sanamu. Sasa unakwenda unaliomba sanamu, yule sanamu alikuitikii. Walladhina yad'una min duni llahi la yastajibuna lahum, na wale wanaoomba dhidi ya Mwenyezi Mungu hawawaitikii. Lakini hata hawa binadamu wanaomba dhidi ya Mwenyezi Mungu wanaitikia vipi kwa jambo wasoliweza? Anakwenda mtu kwenye mzimu, wapi ile ninakuja nina tatizo, sijapata mtoto mpaka saa hii, nipani mtoto. Munaomba mizimu ikupe mtoto, wanaitikia vipi wale? Umekaa kimya tu, hamna kitu, hawaitikii. Unajidanganya wewe mwenyewe tu. La yastajibuna lahu, wanaoomba dhidi ya Mwenyezi Mungu wote hawawaitikii. La yastajibuna lahu bishaiin, kwa jambo lolote hawaitikii, lolote hawaitikii. Wapo tu masanamu, mizimu, makaburi. Tena makaburi, unapokwenda kuomba makaburini ukayaomba yale makaburi. Kuna wengine kimsingi walikuwa wema, wametukuzwa sana tu kupita kiasi mpaka watu wanakwenda kuwaomba, lakini wao kama wangekuwa hai wasingekubali yale. Wapo yule anasikitika na anasema, ya Rabbi, huyu sijamtuma wala sijamfundisha, usimhurumie. Anakuwapiza yeye yule anakwenda kumuomba, yeye anafanyaje? Anakuwapiza. Na wengine wanamuomba, anasikitika, ya Rabbi, nisamee makosa yangu mimi mwenyewe niliwafundisha vibaya. Anaomba msamaha, wewe bado unaendelea kumuomba tu, hakuitikii bwana. La yastajibuna lahum, hawaitikii bishaiin, kwa jambo lolote, illa, isipokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anawafanyia kejeli. Mwenyezi Mungu naye anafanya kejeli katika kutaka kuwafundisha makafiri na watu wanaokosea, anapiga vijembe, labda iwe kabasiti, illa kabasiti kaffai, kama mkunjua viganja vyake, ila almai, kwenda kwenye nini? Maji. Chukua picha, maji yanatiririka, pengine kuna yale mabomba mifereji ya kusimama ile wima, au kuna maji yanatiririka kutoka kwenye jabali. Sasa wewe umekunjua mikono, unataka maji yafike wapi? Mdomoni, lakini hujakinga, umefanya hivi.
Maji yatafika mdomoni, yanaingia kwenye viganja yatapenya, yanayopita katikati yatafanyaje? Yataanguka. Kwa hivyo manake unaomba kitu lakini wewe hujapita njia sahihi za kukiomba kile kitu, matokeo yake kile kitu hukipati. Illa kabasiti kaffaihi, isipokuwa kama mkunjua viganja vyake, ila almai, kuelekea kwenye nini? Maji. Liyablugha fahu, ili afike kwenye mdomo wake. Wama huwa bibalighi, na hayo maji si yenye kufika kwenye huo mdomo wake kutokana na mkao aliokaa. Tumefahamiana? Unakwenda kumwomba mtu pesa alafu unamwelekea kiuno, nige shilingi 10, anakupaje? Akutilie kwenye mfuko wa nyuma? Njia zile unazopita sizo, analoiomba linaweza kuwa ndilo, ana shida, lakini njia aliyopita sio. Illa kabasiti kaffaihi ila almai liyablugha fahu wama huwa bibalighi, isipokuwa kama aliyekunjua viganja vyake maji yafike mdomoni wake, na si yenye kufika maji hayo kwenye mdomo wake kutokana na mkao aliokaa. Kwa hivyo kapita njia sio, japokuwa ana shida kweli, japokuwa ana tatizo kweli, japokuwa ana haki ya kuomba msaada, lakini njia aliyopita sio, na kwa hivyo hapati mafanikio. Umefahamu hiyo picha? Said Qutb kaandika kitabu kimoja kinaitwa Taswirul Fanni fil Qur'ani al-Karim, michoro ya kisanii katika Qur'ani tukufu ya sanaa. Sikutusii usanii kwa maana ya ujanja, na kusudia usanii kwa maana ya uchoraji. Akasema ziko baadhi ya aya kama utatafuta mchoraji achore picha itakuwa na mvuto mkubwa sana. Sasa uchore mahala pana bomba limesimama, maji yanamwagika hivi, halafu mtu kakunjua makono yake, halafu anayataka maji. Utaiona ile picha inavutia na kuchekesha, kuonesha huyu ni mtu mpumbavu kiasi gani. Alikuwa akunje mikono, akutanishe viganja, asogeze mdomo kwenye viganja ili aweze kunywa maji. Kafanya upumbavu, maji yanamwagika, naye bado anakiwa anahangaika. Na hii ni taswira inayopatikana kwenye nini? Kwenye aya hii. Tumefahamiana? Lakini sasa unakuja kukuta ndio mjadala kwamba picha katika Uislamu zinafaa au hazifai. Kwani hii hapa si picha? Hii picha si picha? Au kwa sababu iko kwenye maelezo ndio picha? Kwani taswira maana yake nini? Sura, sawara, yusawiru, sawir, taswir. Kwa Kiingereza sema pictorial language, ni lugha ya picha. Tunasoma kwenye fasihi ya Kiswahili lugha ya picha. Hii ni picha ndugu yangu. Sasa anayesema picha haifai, hafai yeye. Inategemea picha hiyo tu. Umepiga picha uko uchi, itafaa? Kwa hivyo picha itakuwa na hukumu kama hukumu ya kitu kingine chochote, ikiwa si ya maslahi, ikiwa ni ya uharibifu, ikiwa ya jambo la kuhamasisha haramu, itakuwa haramu. Na ikiwa ni ya mbwembwe tu, haina faida yote, inaweza kubaki kwenye mubaha au inaweza kuendelea kuingia kwenye umakruhu. Lakini ikiwa ni ya dharura kama kitambulisho, pasipoti, leseni, itakuwa ni ya lazima. Kwa hiyo itategemea hii picha kwa matumizi gani. Kama wewe huko mwili kwako umeweka tu mapicha tu ya kila aina, moja umevaa bukta, moja unarusha teke, moja unafanya sasa hiyo tena unakwenda kwenye karaha. Au umepiga picha za kumbukumbu ya matukio mbalimbali kama umezitia kwenye album, mpaka mtu akija umuoneshe hapa ilikuwa pahala fulani, hapa ilikwenda London, hapa ilikwenda Saudi Arabia, hapa ilikwenda Maka, nikaija hapa nini, za kumbukumbu. Nani atasema kwa ni haramu? Na hayo si mapambo, hizo ni kumbukumbu. Sasa picha itategemea matumizi yake. Ni kuhukumu kwamba picha ni haramu? Hapana. Hizi lugha za picha zote maana yake ni hatukukubali sisi kuchora tu. Tungeamua kuchora hizi ni picha, na Mungu hapa anatuchorea kwa maneno, sio kwa rangi wala mistari. Wama huwa balighi wama du'aul kafirina illa fi dhalali, na hazijawa dua za makafiri isipokuwa ziko katika upotofu. Makafiri wanaomba dua, lakini dua hizo wanazoziomba ziko katika mambo ya upotofu, hawaombi mambo ya uongofu. Na sasa hivi tumeingia mpaka sisi Waislamu tunafika mahala tunaomba dua za upotofu. Mtu anakaa kitako anaomba dua mwenzake aharibikiwe. Hizo sio dua za maana hizo. Omba na wewe ufanikiwe, lakini usiombe mwenzako aharibikiwe.
Ya Rabbi, na mimi niruzuku kama ulioruzuku fulani, si tatizo. Ya Rabbi, yule fulani aringa sana, hebu mnyang'anyie riziki. Hizo ni dhalali. Makafiri madua yao yako katika upotofu. Kwanza hawamuombi Mwenyezi Mungu kwa njia zilizokuwa za sawa sawa, wanaingia kushirikisha, na pia wanaomba mambo mabaya mle mle ndani ya nini? Ndani ya dua zao. Yuko shekhe mmoja mjini zamani akiwatisha watu, wewe unanichokoza mie, nitakusalia sala ya mguu mmoja na kuku kwa pani wewe. Anasema na sala yake usiku anamtia kuku kwenye kwapa, alafu ananyanyua mguu mmoja, Allahu Akbar, anasali. Akimaliza asema subiri itakukuta janga. Sala ya mguu mmoja na kuku kwa pani. Hii anamwomba Mungu akumalize wewe. Hakuna kitu kama hicho, tusidanganyane. Yalikuwa ni maneno ya kutisha watu. Sasa tusiombe sisi dua katika mambo ya upotofu, tuombe dua katika mambo ya uongofu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.